Mungu akubariki sana kwa kuja kwenye mahafali ya kidato cha 4 hapa.
Pamoja na kuhitimisha zoezi hili la kutoa neno la shukrani na kuturuhusu tuelekee kwenye maakuli na kufanya mambo mengine yaliyosalia.
Lakini kuna mambo mawili ambayo ningetamani uongee na watoto pamoja na wazazi ambao wanatutazama kupitia NYTV. Kitu cha kwanza natamani uongee na watoto kuhusu swala zima la masuala ya mitandao ya kijamii, kwa sababu walikuwa shule kwa miaka 4, sasa wanarudi nyumbani, watakuwa huru kutumia mitandao wanavyotaka.
Wamama tupo, wakina mama tupige vigelegele, wakina baba tumfurahie Mungu kwa ajili ya watoto wetu.
Angalizo kwao, karibu.
Angalizo ni kwamba hii mitandao ya kijamii inatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali.
Wanafunzi hoye! Form 4 juu.
Kwetu wanasiasa inatumika kwa ajili ya siasa, wako wafanyabiashara wanatumia kwa ajili ya biashara, wako wasanii wanatumia kwa ajili ya sanaa zao.
Form 4 ya kwanza inayoenda kutoa 1 2 bila 2, kwa sababu ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unachokiri kwa kinywa chako ndicho kilicho moyoni mwako.
Lakini kwa mtu ambaye yeye ni mwanafunzi, mimi ningewashauri mitandao ya kijamii watumie muda mfupi sana kama ni lazima.
Kwa hiyo utapata kile ulichokiri, na bidii na tofauti na watu wengine itakupeleka mbali. Vyeti havijasainiwa, tunaomba visiondoke.
Lakini kwa mwanafunzi sioni kuna sababu gani, kwa sababu ziko labda niseme yako matumizi mengi ambayo anaweza akayatumia ambayo yanamletea yeye manufaa kuliko mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii inakufanya wakati mwingine uone mambo ambayo hukutaka kuyaona na huwa sio lazima ukayatafute, ukiingia tu utayakuta.
Kwa hiyo hivyo vyeti kama ingewezekana tu mngevikusanya kwa mtu mmoja asimame ayo, tafadhali ayo simama kwa ajili ya boys. Nyanyua vyote, kamata vyeti vyote, anaangazia you somebody. Haya, nimesahau jina lako, simama Hamisi, kusanya vyeti vyote. Vyeti vyote bado vikiwa pale pale ili tuweze kuvirudisha chini. Mtapiga picha, mmependeza na mambo mengi, lakini ukweli unabaki kwamba tukienda tu kwa wazazi vinaweza vikatolewa au vikakosa kurudi.
Kwa hivyo kwa hao ambao wanasoma kwa sasa hivi, mimi nisingewashauri wafanye hivyo, kwa sababu kama nilivyosema, wao kwa upande wa masomo viko vitu vingi ambavyo wanaweza wakavitumia kwenye simu.
Baada ya kusema hayo, kwa sababu uongozi wa shule wamekuwa na nafasi hii ya kwenda kuwasindikiza wageni wetu, naomba msiondoke, msiondoke.
Wanaweza wakaenda kujifunza huko mambo ya teknolojia, wakajifunza mambo ya masomo yao, wakajiuliza maswali ambayo wanayo, wanaweza kupata majibu huko.
Tuna nafasi ya mwisho ya neno la shukrani kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya shule.
Lakini kwa maana ya maalum kwa ajili ya mitandao ya kijamii, mimi nisingewashauri wajielekeze huko, kwa sababu yako mambo mengi ambayo yanapoteza wakati, na wao wanatakiwa kuwaza zaidi kuhusu masomo kuliko shughuli zingine.
Mwenyekiti wa bodi ya shule anayo nafasi ya kuja kutoa neno la shukrani. Mkuu wa shule Kilamba bado anarudi hapa, tusije tukasahau tunadhani tusha graduate tushamaliza shule, bado maisha yanaendelea. Alafu kamati ya chakula, naomba wajiandae sasa. Kamati ya chakula wakiwa wanaongozwa na mwenyekiti Isaac, na uhakika chakula kitakuwa kiko tayari.
Labda kama ni mtu ambaye amejianzishia biashara yake, anataka kufanya biashara ili apate fedha kiasi fulani kwa ajili ya shughuli fulani, kama ana shughuli nao maalum, lakini sio akwenda tu kwamba umejipiga picha umefanya nini, hiyo haina maana yote kwa kweli kwa mtu ambaye ni mwanafunzi.
Kamati ya vinywaji wakiongozwa na Ruben Mwiti, mwenyekiti wa kamati ya vinywaji, wakiwa manager mzee Baba Moses akiwa anaendelea kupambana na wategemea Samoshi atakuwa hajacheza mbali nao, na watu wote tutaenda kwenye nafasi zetu kama ilivyopangwa.
Lakini yule ambaye, kwa sababu kuna wanafunzi ambao wanafanya biashara, hata mimi kipindi changu pengine kama hiyo nafasi ingekuwepo labda ningefanya hivyo, kwa sababu hata mimi niliweza kufanya biashara ndogo ndogo ili niweze kujikimu.
Hatujatangaza utaratibu wa kula, hatujatangaza utaratibu unaofuatia. Kwa hiyo tafadhali naomba mtu asitoke pale alipo. Tuheshimu nafasi hii ya pekee Mungu aliyotupa ya kupata uongozi wa juu sana wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo hivyo vitu huwezi kuvikataa kabisa, lakini kwa maana tu ya kutumia mtandao kwamba na mimi nina akaunti, hapana, nisingeshauri.
Ni ishara na alama ya kwamba watoto wetu hawatakuwa chini, watakuwa juu, na wamesikia maneno ya kuwatofautisha, watatofautiana na wengine.
Asante sana. Kitu kingine ambacho labda ungetamani kukiona zaidi kwenye upande wa maadili. Tunajua watoto wanatoka shule na walikuwa kwenye maadili ya kishule na sasa wanaenda kukutana na maadili mengine nje ya shule.
Tegemea kuona mtoto wako anabadilika katika malezi na makuzi, nidhamu, haiba na kila kitu, kwa sababu amesikia neno la tofauti siku ya leo kutoka kwa mtu wa juu aliyemtegemea.
Pengine nini ambacho unatamani zaidi kiboreshwe kwenye upande wa shule, lakini pia huko majumbani ambako wanaenda sasa hivi?
Mungu awabariki sana.
Kwa ujumla nisingependa nisingeweza kusema ni kuboresha, kwa sababu kwa kweli shule ya Beroya inafanya vizuri kwa maana yale waliowafundisha naamini wataweza kuyatumia hayo kwenye jamii, lakini katika hali ya kawaida huko kwenye jamii kuna vishawishi vingi, na kama nilivyozungumza nao, mtu anaweza kuwa na maadili lakini haimaanishi kwamba vishawishi hatakutana navyo.
Naomba DJ tushereheshe kidogo. DJ tupe music. DJ tupe music. Unacheza kwa kugusa pale ulipo. Usiondoke. Wanafunzi, naomba msinyanyuke kwenye viti, mkuu wa shule anarudi. Kila mtu akae kwenye nafasi yake. Mwanafunzi kila mmoja arudi kwenye nafasi yake. Naomba msiharibu nidhamu, kwa sababu nyinyi mna nidhamu kuliko watoto wengine.
Yale maadili yanafundishwa, nidhamu anafundishwa ili atakapokutana na vishawishi aweze kuviepuka kwa kutumia maadili na nidhamu ambayo amejifunza.
Kila mtu arudi kwenye nafasi yake. Mkuu wa shule anarudi na uongozi mzima unarudi. Ni mkuu ni spika wa bunge Tundu anaenda kwenye gari yake na kuruhusiwa.
Kwa hivyo sioni kama kuna jambo la kusema hili lingeongezwa kwenye maadili, lakini ningeweza kusema wazazi, kwa sababu sasa watoto wanarudi kwao, watazame namna ambavyo wao watahusika moja kwa moja.
The rest are coming back. Please just stay where you are. Usiharibu nidhamu mwanangu, nakupenda. Kaa kwenye nafasi yako.
Hapa watoto walikuwa wanakaa shule, sasa wanaenda kukaa nao, watazame namna ambavyo wataishi nao wao watoto kwa sura ambayo yale waliojifunza waweze kuyatumia nyumbani. Lakini pia wazazi wachukue jukumu lao la kuwafuatilia hawa watoto wao, kwa sababu kama walivyosema walikuwa hapa wanakaa bweni, wanaporudi nyumbani, kule nyumbani kuko wazi, hakuna bweni tena. Kwa hivyo wazazi nao wachukue jukumu lao la kuwafuatilia hawa watoto. Lakini kwa ujumla naamini yale waliojifunza hapa wataweza kuyatumia huko kwenye jamii.
Watoto naomba tusiondoke. DJ cheza. DJ
Asante sana, uwe na safari njema.
Asante.
Mtazamaji wa NYTV, kwanza tukushukuru sana kwa kufuatilia mambo yote ambayo yameendelea hapa Beroya Mission Secondary School. Sasa niko na mama pamoja na baba, watajitambulisha wenyewe. Karibu sana uweze kujitambulisha. Tuambie, nakushikia tu mic.
Okay, mimi naitwa Kretus Kilamba na mke wangu Angelica.
Asanteni sana. Tunawapongezeni sana kwa shughuli kubwa ambayo mnaifanya hapa Beroya Mission Secondary School. Mtazamaji akufahamu vizuri ni nani?
Mimi kama nilivyojitambulisha kwamba naitwa Kretus Kilamba, lakini mshirika wa kanisa hili la TAG. Mimi ndio mkuu wa shule ya sekondari Beroya Mission. Ndio mkuu wa shule wa kwanza tangu imeanza 2020. Naam.
Hongera sana. Leo ni mahafali ya pili, tunafahamu kwamba tunafanya. Tunatamani kufahamu hapo mwanzo ilikuwaje hali ya mapokeo ya watoto, watoto walikuwa wangapi na mpaka leo hii wanahitimu kwa hii awamu ya pili kidato cha 4.
Wow. Kwa watoto hawa hii ikiwa ni mahafali yetu ya pili, na watoto hawa wakati nawapokea walikuwa 78. Na ndio darasa lilikuwa linaingia awamu sasa ya pili, na isitoshe hata sisi ilitushangaza kwa sababu kwanza mazingira hayakuwa salama sana, kwa sababu ilikuwa ni pori. Maeneo mengi yalikuwa ni pori. Kwa hiyo hata sisi wakati wanakuja hatukuelewa kwamba kuna kitu gani ambacho kimevuta, lakini tukaamini kwamba basi Mungu ameamua kuwaleta, kuna kitu anahitaji tukitengeneze ndani mwao, na ndicho ambacho tumekuwa tukipambana nacho. Kwa hiyo hivyo wanavyohitimu wako 96, kutoka 78 mpaka 96 sasa, ambao wanahitimu kidato cha 4 wakiwa wavulana 36 na wasichana 60, na wote wanamaliza wakiwa wako vizuri sana. Kwa hiyo mazingira hayakuwa rafiki sana kwa watoto, hususan watoto ambao wamekulia sana mjini. Haikuwa rafiki sana, lilikuwa ni eneo ambalo kwamba kufikika kwake ilikuwa ni shida kidogo. Hata mimi wakati nakuja huku nilisita kidogo kwa sababu nilikuwa naona mazingira ni magumu, alafu nakuja kuanza shule mpya tofauti na pale nilipokuwa ambao nilikuwa na shule nyingine ambayo kwamba ilikuwa tayari na wanafunzi wengi. Lakini tukajitia nguvu katika Bwana kwamba Mungu anayaweza yote. Kwa hiyo tukaanza nao na tukawa tunawatia moyo, tukawa tunaishi nao hapa, tumeishi nao kama ndugu hawa watoto. Kwa sababu sisi muda mwingi tuko hapa, tunakaa hapa, tunashare nao, la kwao ni la kwetu. Kwa hiyo imekuwa ni kama familia kwetu sisi ambayo imekuwa ikitutia moyo na kutubariki, na tunaamini watakaa vizuri sana. Hata huko watakao kwenda watakuwa ni mabalozi wazuri sana, kwa sababu tumewafundisha vitu vingi katika maisha ambavyo wengine yamkini walikuwa hawajawahi kuvipata katika maisha yao. Kwa hiyo imekuwa ni shule ya baraka sana kwa watoto wengi, na hata wazazi wameshuhudia hayo na wamesema hayo kwamba ikionekana kwamba watoto kama jinsi walivyokuja ni tofauti na wanavyokwenda. Sasa hivi ni watoto ambao wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu, ni watoto ambao wana ubunifu vitu vingi, ni watoto ambao wana uzalendo wa hali ya juu sana, na huwezi kusema chochote kwa habari ya shule yao. Pamoja kwamba wakati wanaingia haikuwa nzuri sana kivile kimazingira na hata kiusalama haikuwa nzuri sana, lakini bado walifunikwa na wingu la Bwana, kwa hiyo likaweka salama. Yeah.
Asante sana. Wanaenda kufanya mtihani mwezi Novemba. Naamini wewe kama mwalimu mkuu, kama baba, kama mlezi, lazima utakuwa na maneno mawili matatu ya kuambia watoto wako. Karibu. Na sio tu hawa wa hapa Beroya, hata wale ambao wanakutazama kupitia NYTV.
Naam, tunaenda kuanza mtihani wa kitaifa mwezi Novemba. Na kitu kikubwa ambacho tunachowaasa, moja, wajitahidi kuendelea kuwa waaminifu, kwa sababu nchi yetu pia Tanzania inahitaji watu waaminifu kwa ajili ya sekta mbalimbali. Kwa hiyo tunawahamasisha sana watoto waendelee kuwa waaminifu na wazalendo kwa ajili ya nchi yao. Na itaonekana wapi uaminifu ni kuanza kupitia kwenye mitihani yao. Maanake kwa mfano sisi tumeshawafundisha huruhusiwi kudanganya kwenye mtihani au kuibia mtihani, na mtu yeyote asikushawishi katika jambo lolote. Kwa hiyo tunawaasa hata wanafunzi wengine ambao kwamba wataenda kuingia kwenye mitihani ya kitaifa wajitahidi kufanya kwa uaminifu huku wakimuomba Mungu. Mungu akimuomba atawasaidia ili kwamba waweze kutoka watoto ambao kwamba tumewatengeneza, na kwa sababu ndio kizazi ambacho tunaenda kukirithisha nchi baadaye, lakini pia na kanisa kwa ujumla. Kwa hiyo tunahitaji kwamba waweze kuingia vizuri, lakini pia tunaombea endelee kuwa na afya njema na uwezo wa kufanya vizuri katika mitihani yao ya kitaifa inayoanza mwezi Novemba. Naam.
Asante. Kuna watoto wengi wamemaliza darasa la 7. Milango ya form 1 ipo au nafasi zimeisha?
Hakika shule hii kama tulivyoanza mwanzo ilikuwa haijulikani, lakini sasa hivi tumekuwa na wimbi kubwa sana la watoto wanaohitaji kujiunga na shule yetu, na tumejitahidi kufanya interview. Kwa sasa hivi tunaweza kusema kama ni nafasi za kidato cha kwanza zimebaki ni chache sana, hazizidi hata 10, kwa sababu tayari wanafunzi wameshaomba nafasi na wengi wameshakuja huko hapo pre-form 1 wanaendelea, kwa sababu tuna wanafunzi zaidi ya 100 sasa walioko pre-form 1. Kwa hiyo na nafasi tunazotaka ni 160 peke yake. Kwa hiyo tunachelea kutangaza kwamba bado tunahitaji wanafunzi wengi, kwa sababu bado kuna watu ambao tumeweka kwenye waiting list, ili tuone namna gani ya kuweza ku accommodate wote. Cha msingi kwamba wazazi wajitahidi, kwa sababu sasa hivi ni shule ambayo kwamba ni nzuri na inafanya vizuri kitaaluma na kinidhamu. Ni shule ambayo kwamba na ni shule pekee ambayo miongoni mwa shule Tanzania ukizitafuta ambao unajikuta muda wote walimu wako na wanafunzi kuanzia alfajiri wanapoamka saa 11 mpaka saa 4 wanapoenda kulala. Walimu wote kuanzia mkuu wa shule wao mpaka na walimu wote wako hapa. Ni shule chache sana ambayo kama ukiipata, sijaipata kuifuatilia kujua kwamba ipo shule Tanzania ambayo unaweza kukuta walimu hawa ulionao wako hapa masaa yote wakiwahudumia watoto. Kwa hiyo ndio kitu ambacho pia kimekuwa kikiwavuta wazazi wengi kuleta watoto wao, na ndio maana nafasi inakuwa ni chache. Kwa hiyo next time kwamba wanajitahidi ili kwamba waweze kufika mapema, lakini pia hata kidato cha 5 tayari tumeshaanza mwaka huu. Tumeanza wanafunzi tena. Kwa hiyo wale ambao wako kidato cha 5, wale bado tunapokea hata wale wanaohamia pia kwa ajili ya combination za sayansi pamoja na za sanaa. Kwa Kwa hiyo wanaweza kaomba wakawahi mapema nafasi ili kwamba angalau waweze kujiunga katika shule yetu nzuri ya Beroya Mission High School.
Asante sana. Kabla sijaenda kwa mama hapa, natamani umwambie sasa huyu mtazamaji wa NYTV namna nzuri akitaka kufika Beroya Mission Secondary School.
Beroya kufika ni rahisi sana ukifika Beroya. Madam ukishakuja mahali kokote unakotoka hakikisha kwamba unafika Bagamoyo, hususani watu wa kaskazini, Dar es Salaam. Njia nzuri ya kufika ni kutokea kufika Bagamoyo mjini. Akishafika Bagamoyo mjini, kama ni daradara, anapanda daradara linalokwenda Mlandizi, anamwambia kona nishushe kituo kinaitwa Mataita. Ni kilomita 10 kutoka Bagamoyo mjini mpaka hapa shuleni ilipo. Ni barabara hii ya Mlandizi Road. Kwa na wale wanaotokea mikoa ya kati, manake Morogoro Road, wao kija wanashukia Mlandizi, Mlandizi chukua daradara na kwenda Bagamoyo, waambie nashuka Mataita. Ukishashuka tu hapo, yaani hata ukisema Beroya watu wanakuonyesha kwamba ingilia hapa, ndio barabara moja inaingia moja kwa moja mpaka shuleni. Na wakaribisha sana wazazi waweze kufika. Namba ya simu 0755 025 645. 0755 025 645. Tupigie wakati wote, tuko live masaa 24. Na wakaribisha sana wazazi walete watoto wao, na tuna watoto kutoka mikoa mbalimbali Tanzania nzima, tuna watoto hapa. Kwa hiyo hata wanatoka Kagera, Kigoma, Sumbawanga, wote tunao watoto ambao wako hapa. Na uzuri ambacho wao wanakifanya sisi, mtoto anapokuwa anakuja hapa tunahakikisha tunamwandalia usafiri. Kwa hiyo anapopanda gari kutoka kule mikoani, tunaweka usafiri wetu, tuna magari, tunaweka gari yetu pale Mlandizi, linawapokea hata kama ni usiku, tunawachukua pale tunawaleta shuleni. Kwa hiyo mzazi hapati wasiwasi kwamba mtoto wangu atafikaje. Cha msingi ni kutupatia mawasiliano yake, sisi tunawasiliana, tunajua amepanda gari fulani, anafika salama kabisa shuleni kwetu Beroya Mission. Kwa hiyo ni njia rahisi sana, tunawakaribisha sana.
Asante sana. Kabla sijamkaribisha mama, neno moja kwa mama. Wewe mwenyewe mwambie neno moja zuri, maana mafanikio mengi unayoeleza hapa, naamini mama ana mchango mkubwa sana.
Kweli kabisa, huyu mama kweli Mungu alinipa na amekuwa ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. Amekuwa ni bega kwa bega, ni mama hususani ni muombaji vizuri na anajua kuniombea vizuri na anajua kunilea vizuri. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye katika mafanikio yangu makubwa sana amechangia kwa kiasi kikubwa sana. Siwezi kueleza yote, lakini kwa nafasi ambayo amecheza kama mama, ni kweli amekuwa ni mama kama mama, kama Ibrahimu alivyomuita mke wake kwamba alikuwa ni Sara. Kwa hiyo amekuwa ni mama wa muhimu sana katika maisha yangu na nampenda sana kwa sababu hata pale ninapoonekana kwamba sasa ninataka kupitiliza na kwambia hapa rudi nyuma, subiri kwanza, tulia. Kwa na mimi namsikiliza, alafu maisha yanakuwa mazuri. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na Bwana ametubariki, tuna watoto wanne. Bwana ni mwema katika maisha yetu.
Asante, karibu mama. Naamini katika mengi ambayo baba ameyaongea kuhusu shule, malezi na kila kitu. Unaweza ukaenda baba. Na kila kitu. Naamini na wewe sasa una nafasi yako kama mama. Karibu uweze kuongea na watazamaji wa NYTV.
Asante. Namshukuru Mungu kwa shule hii ya Beroya Mission High School. Na kama ambavyo mkuu wa shule ameongea, ni shule bora, ni shule ambayo inatoa nidhamu kwa watoto, lakini pia inatoa taaluma iliyo bora. Kwa hiyo mimi nipende kuwahamasisha wazazi wenye watoto wa kidato cha kwanza kuanzia mwakani, wenye watoto wa kidato cha tano mwakani, karibuni sana. Mahali hapa ni mahali sahihi. Ndio.
Asante sana mama, Mungu akubariki.
Asante sana, nashukuru sana. Karibuni tena na zaidi. Mahali hapa jambo kubwa lingine ambalo mtoto atalipata, atamjua Mungu, atajifunza kumcha Mungu, Mungu wa wazazi wake, Mungu hata kama ametoka katika familia ambayo haimjui Mungu, akifika Beroya atafundishwa kumjua Mungu. Karibuni sana.
Asante sana mama. Mtazamaji wa NYTV, bado hatujaondoka eneo la Beroya Mission Secondary School, na hapa niko na kiongozi mkurugenzi wa DLD Taifa. Naomba aweze kujitambulisha. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, hongera kwa kazi kubwa ambayo unaifanya.
Nashukuru, tunamshukuru Mungu anayetusaidia.
Asante, naomba tu ujitambulishe majina yako yote.
Naitwa Joseph Kimeme, ni mchungaji na ni mkurugenzi wa idara hii ya wanafunzi na maandiko ambayo inamiliki hii shule ya Beroya Mission. Ndio.
Hongereni sana kwa kufanikiwa au kufanikisha kuwa na mahafali ya awamu ya pili toka shule hii imeanza.
Asante sana, tunashukuru Mungu ametusaidia.
Naamini mafanikio ni mengi, tunatamani hayo yaongelewe zaidi ili na wale wanaotufuatilia ambao pengine bado hawaifahamu vizuri Beroya Mission Secondary School waweze kuifahamu.
Shule hii kwa kweli sio ya zamani sana. Mahafali yetu hii ni ya pili. Mahafali ya kwanza tumefanya mwaka jana, tulihitimisha watoto 45.
Na katika hawa 45 watoto 22 walipata division 2, 20 walipata division 1 na watatu walipata division 3. Hatukuwa na division 4 wala division 0. Ndio. Ndio. Kwa hiyo Mungu ametusaidia, tunaenda vizuri. Tunaamini safari hii tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Ndio.
Na safari mmekuwa na watoto wengi zaidi kuliko mwaka jana.
Ndio. Yaani kila mwaka kumekuwa na watoto wengi kuliko mwaka wa mbele yake. Kwa hiyo hao 43, 45 waliomaliza walikuwa wachache kuliko wanaofuata wanaomaliza mwaka huu. Na mwaka huu watakuwa wachache kuliko wanaomaliza mwaka kesho, na mwaka kesho watakuwa wachache kuliko wale wengine watakaofuata. Kwa hiyo kila mwaka tumepata wanafunzi wengi zaidi. Mpaka sasa tuna jumla ya wanafunzi 480. Yeah.
Asante sana. Mimi natamani pia uweze kuongea na mzazi mmoja ambaye pengine anawazawaza bado mtoto wake amemaliza la saba, aende wapi na nini. Huyo unaweza ukaongea naye kitu na akakuelewa wewe kama mkurugenzi wa idara ya wanafunzi na maandiko.
Sawa. Hoja yangu kwa mzazi ni kwamba amlete mtoto hapa. Hatudai kwamba peke yetu ndio tunatoa elimu nzuri. Yako mashule mengi, mtoto anaweza akaenda akapata division 1 au division 2 au 3 na asipate 0 wala 4. Lakini sisi tuna nyongeza pamoja na masomo mazuri na kwamba mtoto anaweza kufanya vizuri kitaaluma, tuna nyongeza ya maadili. Mtoto anayekuja hapa analelewa kimaadili, kwa sababu tunaamini mtu mwenye maadili mazuri atamfaa mzazi, ataifaa jamii na atamfaa Mungu. Kwa hiyo sisi tunalenga kumtengeneza mtoto kamili, na pia hata anapokuwa hapa tunalenga kumpa mtoto kujiamini kwamba anaweza akajitegemea pia. Sio lazima kwamba akikosa ajira basi awe kibaka, awe anafanya vitu vya ajabu. Anaweza akajitegemea, anaweza akalima. Tuna kilimo cha mboga mboga hapa, anajifunza kulima. Tuna kilimo cha matunda, maparachichi tunayo hapa karibu eka moja. Tuna ufugaji wa samaki tunao hapa, ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa kuku. Ana vitu anaweza kujifunza na akaona kwamba vinawezekana akivisimamia, ili kwamba aishi bila kufanya uhalifu. Kwa hiyo sisi ndio malengo yetu hayo. Yeah. Kwa hiyo mzazi kama ana malengo ya namna hiyo, ajue sisi tupo hapa, tutamsaidia.
Asante sana na mimi nikutakie kila laheri.
Asante sana, asante sana, nashukuru. Karibuni sana Beroya Mission Secondary School.
Asante. Haya mtazamaji, kama ambavyo umeona tumeongea na wazazi mbalimbali. Sasa tuko hapa, yeye ni mzazi. Ana vitu vingi vingi ambavyo anavifanya hapa Beroya na ana mambo mazuri ambayo ukimsikiliza unaweza ukahamasika ukasema na mimi mwanangu ameweza darasa la saba, hebu aende Beroya Mission Secondary School. Kwanza tumsikie majina yako, karibu.
Kwa majina mimi naitwa Elieshi Filipo Nyiti au Mama Mfangavo au Ticha Bibi au Mama Lishe au mwalimu wa Sunday School.
Ana mambo mengi. Umeyasikia majina yake. Haya, twende moja kwa moja tuambie kile ambacho unatamani mtazamaji aweze kukusikia wa NYTV.
Ndugu mtazamaji, mimi napenda unisikie neno moja tu kwamba kuna shule na shule. Na katika shule kama tulivyosikia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema kwamba tunahitaji nidhamu na ufanisi au na bidii. Sasa hapa kuna nidhamu na kuna bidii, lakini mtoto yuko kwenye mikono salama. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie ni kwamba kuna shule na shule. Sitaki kusema habari za mashule. Nataka nikwambie Beroya Mission High School ni shule ambayo mtoto wako anaweza akakua kiroho, akakua na kimwili, kiakili, lakini kitabia anaweza kukua tofauti na watoto wengine katika mazingira yenye watoto wa aina fulani. Yes.
Umemaliza.
Nimemaliza. Tofauti. Karibu.
Kazi kwako, umeweza kumsikia amesema jamani, hapa ndo kila kitu. Kiroho, kimwili, nidhamu, bidii, Sasa ni wewe mzazi kuchagua. Asante sana, Mungu akubariki.
Karibu pia wewe uweze kuleta mtoto wako Beroya Mission High School. Mungu akubariki. Na wale wanaomaliza kidato cha 4 jamani, tusisahau kuwaleta kidato cha 5 hapa. Ni mahali ambapo una uhakika kwamba mtoto yuko kwenye mikono salama. Kwa hiyo una uhakika hatavurugwa mpaka a certain level of education. Otherwise huko juu atajizuia au atazuiliwa na yale aliyoyapata hapa.
Msingi.
Kwa hiyo msingi utamfanya kule juu asivurugwe. Lakini mpaka anamaliza hapa na uhakika atakuwa hajavurugwa. Dunia ina mengi jamani. Mungu awabariki sana. Karibuni.
Asante.
Mrudi, nimemtuma mwalimu akawaitie mkuu wa shule.
Na mtoto mzuri pamoja na mzazi wake. Unaitwa nani?
Tafadhali naombeni wazazi mrudi
Naitwa Glory Nelson Daudi.
Hongera sana.
tuweze kuwapa zawadi viongozi kama
Asante.
Umejiandaaje na mtihani wako mdogo wangu?
tulivyopanga, japokuwa limechelewa kufika, lakini hakuna shida, kila jambo lina wakati wake, ni wakati sahihi.
Nimejiandaa vizuri na nina uhakika kupata Division 1.
Wow, umesikia ana uhakika kupata division 1.
Naomba wazazi turudi.
Hebu niambie, unaweza ukawaambia nini walimu wako wazuri wa Beroya Mission Secondary School?
Huyo mmoja wa wazazi mlivyokuwa kwenye grupu tulivyokuwa mnajadiliana, naombeni turudi next time, tutakuwa tumention mapema.
Naweza kuambia asante kwa ushirikiano wao mkubwa ambao wanaonyesha kwetu na juhudi yao kubwa.
Wazazi wa kidato cha 4 hoye! Wamama hoye!
Pia wanazidi kuwa marafiki wazuri kwetu.
DJ tuwekee mziki, DJ tupe mziki. Wamama njoo, wamama twende, twende.
Asante.
Ehe, ehe.
Haya, sawa. Mgeni rasmi alikuwepo hapa na ameongea mambo mengi mazuri. Una kipi ambacho umekichukua na unasema unaenda kuifanyia kazi?
Mimi nimechukua kujitofautisha na watu wengine, pia kuwa na juhudi na bidii katika kila jambo. Kingine ni kuendana na wakati ili kuweza kufanikiwa.
Sawa, asante sana. Unamwambia nini mama leo? Mgeukie kabisa umwambie mama.
Namwambia mama asante kwa kunisaidia na mimi kufika mahali hapa. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu ambaye amempa uwezo wa kunisomesha mpaka leo.
Asante sana mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Karibu tuambie unajisikiaje siku ya leo binti yako anaelekea kumaliza kidato cha 4.
Najisikia vizuri, najisikia amani sana. Naona ni jambo la heri Mungu kutusaidia kufikia hatua hii. Ndiyo, tunashukuru.
Neno la baraka kwa binti yako.
Ninamuombea kwamba aendelee kuwa na bidii katika elimu, kuwa na bidii katika Mungu, maana neno la Mungu linaagiza amshike sana elimu, asimuache aende zake. Ndiyo uzima wake kwenye ulimwengu.
Asante sana, kila la heri.
Amina, asante.
Haya, niko na mrembo hapa, unaitwa nani?
Naitwa Gladness Gerard.
Hongera sana.
Asante.
Haya, tuambie una neno moja la walimu wako wazuri ambao wamekufundisha kwa miaka yote minne hapa shuleni na unaenda kufanya mtihani wako wa form 4 sasa hivi.
Kwa kweli nataka niseme asante sana walimu wangu, pia ninawapenda sana kwa sababu wamekuwa baraka kwangu. Bila wao nisingeweza kufika siku ya leo. Kwa sababu wao wananifanikisha mpaka mimi nakuwa na faulu, nafanya vizuri. Wasingekuwa wanafanya juhudi hizo, mimi mwenyewe nisingelifika hapa pia. Kwa hiyo nasema sana asante walimu wangu na pia ninawapenda sana.
Umejiandaaje kwenye mtihani sasa?
Kwa mtihani wangu nimejiandaa vizuri, pia nitatia bidii kama mgeni rasmi alivyosema ili niweze kufaulu vizuri kama nahitaji matokeo mazuri kwa ajili ya maisha yangu, familia yangu pia na furaha ya walimu wangu ambao walikuwa wananifundisha.
Asante. Wazazi wako nao una neno la kuambia najua.
Wazazi wangu pia ninawapenda sana kwa sababu pia na wao wasingekuwa mchango kwa masomo yangu nisingefika hapa siku ya leo. Wamekuwa mchango mkubwa wakinishauri, wakinielekeza nini nifanye, nini nisifanye kwa ajili ya masomo yangu na pia nifaulu vizuri kwa masomo yangu.
Haya, watakie heri wanaofanya mtihani pamoja na wewe mwezi wa 11.
Naombea sana na pia wakafanye bidii ili wote tupate matokeo mazuri.
Asante, Mungu akubariki.
Asante pia.
Haya, asante. Niko na mzazi hapa, yeye ni mchungaji. Karibu jitambulishe kwa ambaye hakufahamu.
Asante sana. Naitwa Mchungaji Erasto Felix Kihongo, lakini pia ni mzazi wa miongoni mwa wanafunzi wanaosoma hapa kidato cha pili. Kiukweli leo tumekuja kwenye mahafali ya pili katika shule hii ya Beroya, na nilihudhuria hata mahafali ya kwanza, yalikuwa mazuri, lakini haya yamekuwa mazuri zaidi.
Nini tofauti ya mwanzo na sasa?
Nimeona miundombinu inazidi kuboreshwa zaidi. Jengo kama hili hapa lilikuwa halipo, lakini pia nimeona watoto walio graduate leo wamekuwa ni wengi na wamependeza zaidi. Kwa kweli wanafanya vizuri Beroya.
Utakuwa na neno moja kwa mzazi ambaye anakutazama sasa hivi, na especially sasa hivi watoto wengi wamemaliza darasa la 7. Karibu mtie moyo na aweze kuleta mtoto wake hapa.
Natoa wito kwa kila mzazi ambaye ana mtoto wake amemaliza darasa la saba, mahali hapa ni mahali sahihi, ni pazuri, pana mambo yote ya msingi, kwa maana ya taaluma nzuri inatolewa, watoto wanafanya vizuri, lakini pia viwango vizuri vya maadili Watoto wanafundishwa kumjua Mungu, wana nidhamu nzuri na kwa kweli pako vizuri. Ningeshauri kila mzazi alete mtoto mahali hapa.
Asante sana. Neno moja kwa wahitimu wenyewe sasa ambao wanaelekea kufanya mtihani mwezi wa 11, neno la baraka kutoka kwako.
Mimi nawatakia kila laheri, tunawaombea kama ambavyo mheshimiwa mgeni rasmi alivyowatakia mazuri, na mimi nawaombea wapate shule nzuri za form 5 kuendelea huko mbele na wafanikiwe, na Mungu atakuwa pamoja nao.
Asante baba, Mungu akubariki.
Asante sana. Nashukuru sana.
Niko na mzazi mwingine hapa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mrs. Solomon Kilindu. Mwanangu anaitwa Junes Solomon Kilindu.
Hongera.
Asante, ni firstborn wangu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya shule ya Beroya kwa sababu mwanangu alipitia changamoto sana katika roho, katika maisha ya kiroho, lakini nilivyomleta mwanangu mahali hapa kwa kweli alirecover kwa sababu alikuwa anaumwa kila siku hospitalini. Yani kwa kweli ilikuwa inaniumiza moyoni, lakini baada ya kufika hapa namshukuru Mungu kwamba hata imani yake imeongezeka, anajua kujisimamia, anajua kujiombea, hata nyumbani tunaona badiliko kubwa sana. Kwa hiyo nimefurahi, yani nimefurahi sana. Hakupata tu elimu ya kimwili bali na viwango vya kiroho pia vimeongezeka kwa mwanangu.
Asante sana mama. Neno moja kwa mzazi mwenzako ambaye anakutazama, pengine ajui apeleke wapi mtoto sasa hivi, yuko katika sitofahamu. Karibu uongee naye.
Yaani neno moja kwa mzazi mwenzangu ni kwamba Beroya ni shule nzuri mno. Mtoto analelewa katika maadili yote, maadili ya kiroho na maadili ya kimwili, kwa sababu kama mtoto atapata elimu ya kimwili lakini rohoni asipokuwa vizuri, hiyo ni sawasawa na bure. Lakini akilelewa, akipata maadili mazuri ya kiroho pamoja na ya kimwili, yani itakuwa ni vizuri, na hiyo elimu pia itamsaidia na itakusaidia wewe mzazi pia na taifa pia kwa ujumla.
Asante sana mama, Mungu akubariki.
Amina, nashukuru.
Amina. NY TV tukushukuru sana kwa muda wako. Tumefika mwisho kabisa wa jambo letu zuri na kubwa ambalo tulikuwa tumeanza nalo toka asubuhi mahali hapa, wakiwa wanasherekea mahafali ya kidato cha 4 kwa mwaka 2024. Karibuni wazazi wote ambao mnatamani kuwaleta watoto wenu hapa. Umesikia sifa nyingi, wazazi wengi wameeleza mambo mazuri, lakini pia tumepata nafasi ya kuongea na watoto wenyewe, wameweza kuwa mashahidi katika shule yao nzuri na yale malezi ambayo wanayapata. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuendelea kufuatilia NYTV, kituo bora cha matangazo. Mimi naitwa Esther John, mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.